Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Pendwa msikilizaji, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mimi mwenyeji wako wa mkate wa asubuhi, Imani Oscar Katana. Tumshukuru Mungu. Bwana wetu Yesu, twakubariki kwa kutusaidia kutufikisha siku ya leo. E Bwana, ni neema yako tu. Asante kwa ajili ya damu yako inayonena mema kwa ajili yetu, maana kama si wewe Bwana, maadui wangetumeza hai. Lakini libarikiwe jina lako lipitalo majina yote, maana Bwana, kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Twakubariki kwa ulinzi wako, twakubariki kwa mkono wako, twakubariki kwa nguvu zako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo riko. Sante kwa ajili ya neno hili tutakapolisikia Bwana, uguse maisha yetu, uguse mahitaji yetu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia ule moto wako unaokula, moto ulao ukatafune kila mipango na ratiba za kuzimu, kila uweza wa kipepo unaojizatiti juu ya maisha ya msikilizaji wangu Bwana, ninaukomesha katika jina la Yesu. Sante maana Bwana uko pamoja nasi. Kwa jina takatifu la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Ujumbe wetu wa neno la Mungu tunaupata kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 53, tasoma mstari wa 3 hata ule wa 5. Isaya 53 3 hata 5. Imeandikwa, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimzania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu yangu, upendo huu, ujumbe huu wa leo ni ujumbe unaonena habari za Yesu Kristo, yeye aliyeacha enzi na utukufu juu mbinguni, akaacha kuabudiwa na kutukuzwa, akashuka awe mfano wa mwanadamu, akapita awe ni mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Biblia inasema aliteswa, alichubuliwa, aliumizwa, alipigwa, sio kwa ajili yake bali kwa ajili yetu. Alichubuliwa kwa ajili yetu. Yeye alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kasema, nitakwenda nikawafie, nikafe kwa ajili yao. Akasema, nitakwenda nikawasaidie, maana yeye ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa upendo. Maandiko yanasema aliposhuka duniani akachuburiwa kwa ajili yetu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndugu yangu mpendwa, ni masikitiko gani ulio nayo? Ni mateso gani Ulio nayo? Mbona moyo wako unaumia? Mbona moyo wako unapata shida, unateseka, unaumia? Lakini asubuhi ya leo ninayo habari njema ya kwamba yuko mtu aliyekuja kuyachukua maumivu yako, aliyekuja kuyachukua mateso yako. Na asubuhi ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama vile nta inavyoyeyuka kwenye moto, na mateso yako tunayeyusha leo kwa jina la Yesu. Mateso ya ugonjwa, mateso ya maumivu, kwa jina la Yesu ninapiga kila namna ya ugonjwa, kila namna ya mateso, ninapiga, ninabomoa, ninaharibu, ninavunja vunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninakomesha mateso. Imeandikwa, atakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Mateso ya kifua kikuu, mateso ya malaria, mateso ya homa za mara kwa mara, mateso ya ukimwi, nakomesha kwa jina la Yesu, maana ameyachukua masikitiko yako, masikitiko yako ameyachukua, masikitiko yako ameyachukua. Imeandikwa, hakika aliyachukua masikitiko yetu. Masikitiko ya maisha magumu, masikitiko ya maisha magumu ya uchumi, yeye Bwana ameyachukua. Masikitiko ya maisha magumu ya kifedha, masikitiko ya kukosa ada. Leo shule zimefungua, watoto hawajaenda shule, unaona una masikitiko. Bwana atafanya njia, usiogope. Yeye anasema amechukua masikitiko yetu, anasema mutwisheni yeye fadhaa zenu zote, mafadhaiko yenu yote mutwisheni yeye, maana yeye anajua. Anafahamu Bwana, anafahamu Bwana. Anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Ni mzigo gani ulionao asubuhi ya leo? Bwana amenituma nikwambie ya kwamba yeye amekuja kuwatua watu waliolemewa mizigo, amekuja kuwapumzisha watu waliolemewa na mizigo yao. Yeye ni Alfa na Omega, ni wa kwanza na wa mwisho. Pendwa msikilizaji wangu, umeteseka vya kutosha. Leo inua mikono yako juu, weka mikono yako kichwani, nilitie jina la Bwana liweze kuondoa mateso ulionayo, liweze kuondoa taabu ulizo nazo. Asubuhi ya leo iko nguvu inapita mahali ulipo kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi mizimu, enyi mashetani, toka chia, toka chia na kuvunja na kuharibu, enyi majini, mapepo, kwa jina la Yesu Kristo mnayemsumbua mtu huyu, ninawapiga kwa radi. Toka chia, robo kasaka, toka chia kwa jina la Yesu. Ninakuharibu, ninakuvunja ewe pepo, pepo wa umasikini, ewe pepo uliyeshika uchumi wake, enyi mizimu, ndio mliambiwa kwamba msifanikishe, kwamba ukoo huo utafanikiwa, lakini iko damu ya Yesu inafuta maagano yote ya kuku, maagano yote ya damu za ng'ombe na za mbuzi zilizotolewa na wahenga wake, kwa jina la Yesu. Nafuta, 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 namwacha huru, namwacha huru, kifua kitamsumbua tena kwa jina la Yesu Kristo. Rikopo yana, kwa damu ya Yesu Kristo. Waliosema hataolewa, waliosema hataoa, ninavunja maneno hayo, nayafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamkabidhi msikilizaji huyu kwenye mikono ya Mungu aliye hai, namwacha huru, namwacha huru, maana Kristo Yesu amechukua masikitiko, amechukua masikitiko, masikitiko yake yamechukuliwa na Bwana, hivyo yuko huru katika jina la Yesu. Ninapiga, ninaharibu, ninabomoa, ninavunja kwa damu ya Yesu. Ninapanda amani, ninapanda furaha, ninapanda raha, ninapanda kustawi kwa jina la Yesu. Inuka ukastawi, inuka ukafanikiwe, inuka ukatende, maana Bwana yuko pamoja nawe, atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya kwa jina la Yesu. Ninakubariki asubuhi ya leo, unapokwenda shambani, unapokwenda kazini, unapokwenda ofisini kwako, ninakubariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baraka zikakufuate, zawadi ukapokee, unaowadai wakakulipe kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikakufunike kwa damu ya Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, namkabidhi msikilizaji huyu mikononi mwako Bwana, umtetee na umlinde. Nguvu zako Bwana ziende naye kila hatua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pendwa msikilizaji wa Mkate wa Asubuhi, ikiwa uko na jambo unataka kuwasiliana nami au unataka kumtolea Bwana sadaka yako ya shukurani kwa ajili ya vipindi hivi vya Mkate wa Asubuhi, unaweza kuwasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Unaweza pia kujipatia neno hili la Mungu kupitia simu yako ya mkononi kwa njia ya WhatsApp. Tuma 0753 89 29 61. Nitakutumia masomo haya yote kwa njia ya WhatsApp. Wasiliana nami, nitakutumia masomo haya yote, utaendelea kujifunza na kuwapa wengine na kuwafundisha wengine. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akuinue siku ya leo. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikutakia baraka za Mungu siku ya leo, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa. Amen.